La simanzi lilitanda katika kijiji cha Gichonjo, eneo bunge la Gichugu huko Kirinyaga, baada ya mwanamume wa makamo kumuua mkewe kwa madai kuwa aliuza maharagwe yake bila ruhusa. Mwanamume huyo baadaye alijisalimisha kwa polisi katika kituo cha Kianyaga. Inaarifiwa kwamba mshukiwa aliingia nyumbani mwendo wa saa 4 usiku na kumvamia mkewe kwa madai kuwa aliuza maharagwe yake bila kumhusisha.
Nilisikia kuna makelele nje, nikapanda mpaka hapa juu kwa majirani, kwa jirani yule jirani wangu, na ndiposa nikasikia wanaulizana maharagwe, kaulizwa maharagwe umeuza wapi? Na sababu huyu mtu mwenye aliuana ni mtu anakuwa na fitina fitina, sikuweza kuingia huko.
Na wakati nilifungua jiko huko nyumba ya jikoni, tukakuta kweli ni kweli amemuua na amelazwa hapo kwenye jiko hata saa hii. Na sio sababu sasa polisi wamekuja, na ndio sababu tuko nao sasa, na ndio sababu nikapeana hii ripoti, kwa maana ni kweli amemuua.